Tukiwa tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna vyakula ambavyo ningetamani tuambiane, sababu huu ndio mwezi mtakasa kiroho na takasa kimwili, upungue uzito. Kila mtu anakuwa na malengo yake. Tunakosea sana sisi wengi, tunahisi ukishakula kutokula mchana siku nzima, basi nakupa garanti wewe ya kula saa 1, sijui kula saa 3 na kula saa 10, bado utakuwa tumekula mara tatu. Ule mara moja baada ya kufungulia, kwa sababu unahitaji window ya masaa 17 plus kuanza kutumia mafuta kama nishati. Unahitaji masaa 17 kuanza kutibu mwili wako kutokana na magonjwa. Sasa tunasema mtu kula mara moja, lakini wengi wanafunga masaa 12, lakini anakula mara tatu mara nne kuanzia saa 12 mpaka saa 10 asubuhi. Vyakula ambavyo najua tunapenda kula wanga, lakini tuanze kwenye wanga nzuri. Sasa nitakwambia jinsi ya kula hizi wanga. Kuna wanga nzuri kama magimbi, viazi vitamu, miogo, maharage, labda na wali na sio tambi, sijui viazi mviringo. Lazima prioritize mayai, lazima prioritize kidogo ka nyama, lazima prioritize samaki. Kama hapo ni vitu ambavyo hutaki kukosa, kwa sababu protein is a part ya chakula chako. Tulivyowafundishwa sisi kuwa maharage ni protein, which is totally wrong. Kuna batch of protein, wanga safi, sawa, na sio matambi hayo, sijui maandazi, sijui chapati, hivyo vyote ngano, achana hapo. Kuna mboga majani pale, mboga mboga, broccoli, kabichi, mchicha, Chinese spice is very important, muhimu, lakini punguza masukari. Baada ya kupata dako labda zito, labda la mawali, maviazi, chukua maji ya chumvi, kunywa, fanya fasting yako.